Important partner in this country's progress and development. Na ile kazi mnafanya, tunawashukuru. Nyinyi ndio washirika wakubwa kwa serikali yoyote kwa maendeleo, mambo ya elimu na yale mambo mengine. Mimi nataka kuhakikishia kwamba katika upinzani, kwa niaba ya ndugu zangu wale wengine tuko nao, Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa, mkiomba jioni kwa manyumba yenu na sisi mtuombee. Ama namna gani? Mtuombee ili tushikane mzuri, tuendelee kupendana, tuheshimiane, tupeleke Kenya katika ile style mahali nyinyi mnataka tuipeleke, ili nchi yetu ipate maendeleo na manufaa. Ya nne, wiki hii tuna makumbusho ya 25th demonstrations, 25th of June 2024 against the finance bill. Watoto wetu waliuliwa wengi na serikali, na wakati huu tukiwa na makumbusho, mimi nawaomba tafadhali viongozi wa serikali na JKJ, kwa sababu uko kwa hiyo, waambie hawa ni watoto wetu, wasiue watoto wetu tafadhali, wasiue watoto wetu. Na hawa watoto wanauliza maswali. Unajua, as a parent, mimi watoto wako wakikuuliza maswali unawajibu, uwaui, na wanakuuliza maswali na wewe ndio baba yao peke yake. Sasa hii nchi kikatiba iko na rais mmoja. Hatuwezi kwenda South Sudan kuuliza Salva Kiir, mbona hakuna pesa kwa shule? Hatuwezi kwenda kutafuta Museveni tumuulize mbona kuna ukosefu wa usalama Nairobi. Sisi tunauliza yule ambaye ako hapa kwa katiba, ama namna gani wananchi? Tunauliza wale ambao wako kwa madaraka, na tukiwauliza wasione kama ni fitina tunaleta ama ni chuki ama ni uhasama. Mimi niko katika hiyo style ya Richard Onyonka ya amani na kufanya kazi kwa ukweli na kusimamia ukweli. Ninawaomba tafadhali, msiue watoto wetu na waache watoto wetu, kama wanataka kuandamana waandamane kwa amani. Finally, ninaogopa sana kwa sababu haya mambo ambayo tumesikia hapa, ukiona.